Shida ni kuweka maisha mtandaoni, na nachojua ni kwamba hamna mama ambaye anapenda mtoto wake awe mbaya au aharibikiwe, lakini ukweli usiofichika ni kwamba huwezi kumfundisha mama fulani akamlee mtoto wake vile unavyotaka wewe. Hiyo ni kitu haiwezekani, japokuwa kuna makosa ambayo mtu unaweza ukawa unayaona, lakini huwezi kuingilia maisha ya mtu. So mi pia na mtoto nalea, lakini nimekuwa napewa mambo mengi sana. Mlee mtoto vibaya, unamlea mtoto anakuwa kama shoga. Mi nimeshaitwa hadi ustawi wa jamii kwa sababu ya maneno ya watu, wakamwangalie mtoto kwamba nampaka lipstick na mnini na ni mtoto wa kiume. Walienda wakashuhudia wenyewe, mtoto lips zake ni za pinki, yu mzuri. Sasa mimi nifanye nini? Lakini sio kwamba namlea vibaya, namlea vizuri sana, yani sana tu, na ni mwanaume tu haswa, lakini watu hawawezi kuacha kuongea kwa sababu maisha yetu tayari yako kwenye mtandao. Kitu ambacho najuta kwenye maisha yangu ni kumposti mtoto wangu. Ningeweza kurudisha siku nyuma, mimi nisingepostigi mtoto wangu, ningemlea kwa chini chini. Okay, nadhani hiyo kuposti watoto, na nadhani na hiyo ndo kosa ambalo wewe Kajala pia umelifanya.